Taarifa ambayo ilikuwa ni ya kusikitisha na kuhuzunisha, hatimaye maafisa wa polisi kutoka Kisii walifanikiwa kumkamata mwalimu ambaye anakisiwa kurekodi kanda ambapo wanafunzi walionyeshwa wakifanya kitendo ambacho ni kinyume na maadili katika jamii ndani ya shule ya msingi ya Itumbe D.O.K. Hadi sasa jumla ya walimu 7 wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama eneo la Ogembo, kaunti ya Kisii. Kwa sasa Crispin Otieno tunaungana naye akiwa katika mahakama ya Ogembo ili atufahamishe zaidi. Crispin, tufahamishe kuhusiana na walimu waliokamatwa. Kwanza, washafikishwa mahakamani na idadi ni ile ile inayofahamishwa tangu jana ama imeongezeka?
Naam, Rashid, idadi ya wale ambao walikamatwa mpaka sasa imeongezeka, kwani hapo jana jioni kuna mwalimu mmoja ambaye pia ambaye anashukiwa kwamba ndiye alirekodi ile kanda ambayo imesambazwa mitandaoni aliweza kukamatwa katika eneo la Nyamache, pia ikisemekana kwamba ni mwalimu wa shule ya msingi ya Itumbe D.O.K, ikileta jumla ya walimu ambao mpaka sasa wamekamatwa kuwa 7. Walimu hao tayari wamefikishwa katika mahakama hii ya Ogembo, eneo la Bomachoge Chache, kaunti hii ya Kisii, huku upande wa mashtaka ukitarajia kwamba ukiwasilisha ombi la kuwazuia walimu hao 7 kwa siku kadhaa, uchunguzi ukiendelea. Muda mfupi uliopita pia tumeweza kuzungumza na OCPD wa Nyamache Kipkemboi Kipkulei ambaye amesema kwamba siku hii ya leo watakuwa wakipata kusikia kutoka kwa wale wanafunzi wa darasa la 4 ambao walionekana katika kanda hiyo ya kusikitisha, ili wao pia onekana mitandaoni, walimu ambao wanasemekana kwamba walikuwa na nia ya kuadhibu kutokana na ile tabia mbaya ambayo mmoja wao alikuwa amewasilisha mbele ya walimu hao. Na katika kanda hiyo pia tuliona walimu wakiwa wakisema kwamba walikuwa wanataka kuona kile ambacho mwanafunzi aliripoti kwamba mmoja wao alikuwa akimtendea, na ni kisa ambacho kimesikitisha Wakenya wengi tu sana. Na ni mpaka hapa tunasubiria tu walimu hao 7 waweze kufikishwa mbele ya mahakama ili tusikie iwapo upande wa mashtaka utakubaliwa kuzidi kuwazuilia zaidi. Vile vile katika taarifa zetu za hapo baadaye tutakuwa tukizuru maeneo mbalimbali kuhusiana na kisa hicho nzima. Tutakuwa tukielekea kule maeneo ya Itumbe katika shule hii ambacho kisa hicho kiliripotiwa. Vile vile tutakuwa tukisikia kutoka kwa upande wa maafisa wa usalama mpaka sasa uchunguzi unasema nini, wale ambao wamekamatwa, taarifa ambayo wameandikisha wamesema nini kuhusiana na kisa hicho cha kusikitisha. Vile vile kuna wale ambao ni wakuu kutoka idara ya elimu, wale wa TSC. Vile vile kuna wale ambao ni kutoka ile ama miungano kutetea haki za walimu, tuweze kusikia tu labda wanazungumzaje kuhusu kisa hicho. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tungali tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, na hapo baadaye basi tutakuwa tukijuza watazamaji wetu kuhusu kisa hicho ambacho kilirekodiwa na imesambaa mitandaoni. Rashid.
Naam, bila shaka Crispin, ni taarifa ambayo inafuatiliwa na wengi, ni taarifa ambayo watu wanaisubiri kwa wengi. Tuweze kuangalia mahakama itachukua uamuzi gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na pia ni taarifa ambayo inatoa changamoto.